Na msikilizaji, tulionayo ni pamoja na serikali ya Tanzania kuendelea na msimamo wake katika kukabiliana na janga la virusi vya korona.
Swala la anayetulaumu muulize kwanza, yeye anatulaumu sisi, kwake kuna wangapi? Hali ikoje? Kuna watu wanaanguka kila siku huko, hapo wanaamka anasema Tanzania hawasemi kuna nini kwenye nchi yao.
Zanzibar kuanzia kesho itatumia mtandao katika vipimo vya COVID-19.
Mtalii alipo popote, Mtanzania alipo popote ataweza kujirejista kwamba mimi nataka nifanye testing, labda tarehe 11 ataingia na wapi anataka kufanyia kituo gani.
Na utasikia uchambuzi kuhusu kashfa ya ubaguzi katika familia ya kifalme huko Uingereza. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, ipo nafasi ya wewe kushiriki. Muhimu, baada ya kutusikiliza, basi tutumie ujumbe mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram, nasi tutaupeperusha ujumbe huo hewani. Serikali ya Tanzania imesema itaendelea na mtazamo wake wa sasa juu ya kukabiliana na janga la virusi vya korona na kuwataka wanaokosoa mtazamo huo kujitazama wao wenyewe. Hayo yameelezwa na msemaji wa serikali hiyo Hassan Abbas katika mazungumzo na waandishi habari mjini Dodoma. Mwandishi wetu wa huko Deo Makomba anaelezea zaidi katika ripoti ifuatayo.
Msemaji huyu wa serikali amesisitiza nia hiyo ya serikali kushikilia msimamo wake katika mkutano na waandishi wa habari mjini Dodoma, ambapo pia amegusia mipango mingine ya serikali. Msimamo huo ambao unahusisha kutokutoa takwimu zozote kuhusu vipimo vya ugonjwa wa COVID-19 umekuwa ukikosolewa ndani na nje ya Tanzania. Daktari Hassan Abbas amesema kuwa wao kama serikali hawawezi kusema Tanzania haina korona, na kuongeza kuwa serikali hiyo imejitahidi na inaendelea kupambana na ugonjwa huo kwa mbinu mbalimbali, na kwamba Watanzania wasitiwe hofu bali waendelee kuchukua tahadhari za kiafya kama zinavyoelekezwa huku wakiendelea kuchapa kazi.
Swala la anayetulaumu muulize kwanza, yeye anatulaumu sisi, kwake kuna wangapi? Hali ikoje? Kuna watu wanaanguka kila siku huko, hapo wanaamka anasema Tanzania hawasemi kuna nini kwenye nchi yao. Tuambie kwanza kwako, si ndio? Huo ndio msimamo wa serikali, lakini kama nilivyosema, huu ni ugonjwa ambao una athiri kutokana na maingiliano ya watu. Kwa hiyo Tanzania tumetoa mwongozo, ziko hospitali, vituo vimetengwa. Ukijisikia una dalili za korona, tafadhali wahi ukapimwe uone hali yako.
Katika siku za hivi karibuni kumeripotiwa vifo vingi vikielezwa kutokana na tatizo la kushindwa kupumua, tatizo ambalo linaelezwa linasababishwa na virusi vya korona. Viongozi wa dini wamejitokeza wakisema wao kama viongozi wanao wajibu wa kulinda uhai wa watu, hivyo hawawezi kukaa kimya kuhusiana na changamoto ya ugonjwa wa korona unaoikabili dunia nzima ikiwemo nchi ya Tanzania. Padri Charles Kitima ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania.
Sasa hivi kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine, katika kijiji chake, katika tarafa yake, amehusika kwenye msiba ambao unasikia huyu mtu amefariki kwa sababu ya matatizo ya kupumua. Ni kweli ukiwauliza wanasayansi na madaktari watatoa ufafanuzi, magonjwa yanayosababisha mtu kushindwa kupumua ni mengi, lakini kwa sababu yanafanana na yale ambayo tunaona hali halisi.
Katika hatua nyingine, serikali ya Tanzania imesema kuwa hakuna taarifa rasmi ya magari yaliyobeba shehena ya mahindi kuelekea nchini Kenya kuzuiliwa katika mpaka wa Namanga, zaidi ya kuona taarifa hizo kwenye mitandao. Hata hivyo, msemaji mkuu huyo wa serikali ya Tanzania amekiri kuwapo magari yanayozuiwa kupitia katika mpaka huo wa Namanga na kuelezwa katika mipaka mingine magari yamekuwa yakipita ikiwemo mpaka wa Horohoro. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Serikali ya Zanzibar kuanzia kesho inatarajia kuanza kutumia mtandao kutoa taarifa za vipimo vya COVID-19 kwa wanaosafiri kwenda nje ya nchi ili kuepusha ucheleweshaji wa kupata majibu ya vipimo hivyo pamoja na kupunguza msongamano wa wananchi na wageni wanaotaka huduma hiyo. Mwandishi wetu kutoka Zanzibar, Salma Said, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hatua hiyo imepigwa baada ya kutokea malalamiko mengi na kusambazwa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuonesha msongamano usio salama kwenye vituo vya kupimia COVID-19 kwa wasafiri na wenyeji wanaotaka kusafiri nje ya nchi. Mbali na msongamano, kuna taarifa zilizoripotiwa za vyeti bandia vinavyotolewa na upimaji usio rasmi wa udanganyifu, na hivyo serikali kulazimika kutafuta utaratibu wa kuondokana na changamoto hiyo kwa kutumia njia mpya na rahisi ya kutumia mtandao. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Wanawake na Watoto, Omar Shajak Anawaeleza wanahabari.
Tarehe 9 kwamba shughuli zile zitafanywa online. Na online maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtalii alipo popote, Mtanzania alipo popote ataweza kujiregister kwamba mimi nataka nifanye testing labda tarehe 11, ataingia na wapi anataka kufanyia kituo gani.
Wakati hayo yanajiri, bado wananchi wanaishi maisha ya kawaida ambapo tahadhari zote za kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo COVID-19 yanapuuzwa kutokana na serikali kutokuweka ulazima kama nchi nyingine. Kumekuwepo na vifo vingi vinavyotokana na changamoto ya kupumua vinashabihishwa na ugonjwa wa COVID-19. Lakini jambo linaloulizwa na wengi ni kwa nini wananchi wanapewa maiti zao kuzika, jambo ambalo linaweza kuhatarisha afya za wengine. Dr. Hussein Haji Ame, meneja kitengo cha kudhibiti maradhi ya mlipuko hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, anakuja na jawabu.
Kutoka kwa maiti kuja kwa wale wanaomshughulikia huko mdogo, basi tu wale wale wenyewe wanaweza wakifuata zile taratibu zilizowekwa za kuvaa gloves, za kumosha maiti wakati wamevaa gloves, uwezekano wa kumwambukiza yule mkoshaji unakuwa mdogo, ndio maana tukawaruhusu. Kwa hiyo kwa sasa jamii itazika, itakosha maiti wenyewe pakiwa tu pana usimamizi wa Wizara ya Afya, lakini kama hawajataka pia wanaweza kufanya wenyewe, lakini iendelee tu kwamba kujikinga vile vile, sio kwamba mtu anaosha maiti bila ya kuvaa zile tunaita protective gears, ni lazima.
Ijumaa iliyopita Rais wa Zanzibar alitamka wazi kuwa nchi inakabiliwa na ugonjwa wa COVID-19 ambao unaathiri afya na uchumi. Salma Said, DW, Zanzibar.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mtangazaji chipukizi wa DW Khadija Khalifa, ambaye amekuwa akifanya video za msichana jasiri, ametunukiwa tuzo kwa mfano wa wasichana wenye kusimamia ndoto zao. Tuzo hii imetolewa na taasisi ya mwanamke na uongozi na Wasafi Media, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke. Kabla ya kuzungumza na Khadija, nilianza kutaka kusikia hisia za mama yake mzazi Hawa Bihoga, ambaye pia ni mwenzetu hapa DW.
Kama mama najisikia vema sana kwa sababu mwanangu kuwa mfano bora kwa jamii yangu. Kwa hiyo nimejisikia vizuri.
Watoa tuzo wamezingatia video gani au kitu gani ambacho Khadija amekionyesha?
Kwanza kabisa wamezingatia vitu vingi, wamezingatia umri wake na kile anachokifanya kwenye jamii yake. Ukiangalia Khadija bado ni mdogo sana, ni takribani umri wa miaka 13 tu, lakini amekuwa akiweza kufanya kazi kubwa ambayo imekuwa ikipendwa na watu wengi, hasa watu ambao wako katika tasnia hiyo ya habari. Na kitu kingine ambacho alichokipenda ni katika ufanyaji wake wa kazi, kukitamka vizuri Kiswahili, lakini kuangalia wasichana wengine ambao wana matatizo, wana changamoto, wana mafanikio na wako katika mchakato wa mafanikio. Kwa hiyo hilo ndilo wameliangalia zaidi, kuzingatia leo ni siku ya wanawake na wasichana wanakuwa ni wamama wa baadaye
Naweza kuzungumza na mlengwa Khadija Khalifa mwenyewe mara moja.
kabisa.
Hello?
Khadija, unajisikiaje wewe kupata tuzo hii?
Mimi kama mimi najisikia furaha kwa sababu ni kama vile matokeo ya kazi yangu niliyofanya. Nimekuwa mfano kwa wasichana wengi duniani kwamba wametambua juhudi zangu katika jamii.
Hongera sana. Watu wanaokuona hapo, wanaokushika, wanaokusalimia, wanakueleza mambo gani?
Unanieleza kwamba nisikate tamaa, niendelee kufanya kazi zangu kwa bidii.
Yapi matarajio yako baada ya kupata tuzo hii? Ipi mipango yako kwa ufupi?
Mipango yangu ni kuwa mwandishi wa habari mkubwa sana.
Ehe.
Nijenge, niwe na shirika langu mwenyewe, niliendeshe, na pia licha ya tuzo hii nisijione kwamba ndio nimeweza.
Ehe.
Niendelee kufanya kazi zangu kwa bidii.
Hongera sana Khadija Khalifa wa DW, nikikutambulisha hivyo.
Asante.
Na msikilizaji, ni baada ya tuzo hiyo binti mdogo kabisa huyo ameweza kuwa ishara ya ndoto njema na uelekeo mwema katika tasnia ya habari. Bado mjadala mkubwa kwa sasa ni kuhusu kashfa ya ubaguzi inayoizonga familia ya kifalme ya Uingereza, na hii ni baada ya mahojiano kati ya mwanamfalme Harry na wa Uingereza na mkewe Meghan Markle kurushwa na mtangazaji mashuhuri Oprah Winfrey, ambapo wawili hao walizungumzia kashfa zikiwemo za kibaguzi ndani ya familia ya kifalme. Kutoka London, Uingereza, nimezungumza na mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimataifa Ahmed Rajab, na kwanza nitaka kujua tafakari yake kwa mjadala huu wa sasa.
Mawili kwa hakika. La mwanzo ni kwamba hii taasisi ya ufalme katika Uingereza ni taasisi ambayo imepita na wakati, si taasisi ya kuwepo katika karne hii. La pili ni kwamba katika ngazi za juu kabisa za taasisi hii kuna ubaguzi wa rangi, na ubaguzi huu ni kama kioo, kwa sababu unadhihirisha ubaguzi uliopo kwa jumla katika jamii ya Uingereza, kwamba watu wanao bado ubaguzi na wanaona kwamba ile aila au ukoo wa kifalme lazima uwe wa kizungu na uwe wa tabaka fulani, na mtu mwingine kutoka tabaka jingine au dini au kabila jingine au rangi nyingine anakuwa hakubaliki katika ukoo huo.
Waingereza kwa ujumla wao wabaguzi?
Ndio, ni wabaguzi, lakini kuna ubaguzi na ubaguzi. Kuna ubaguzi wa dhahiri wa kuambiana watu matusi, na kuna ubaguzi ambao unajificha na unadhihirika mambo kama haya yanapozuka. Utaona kwa mfano namna ambavyo Waingereza na hata huo ukoo wenyewe kifalme, namna ambavyo ulivyomshughulikia huyu Meghan na mumewe Harry, Prince Harry, na namna ambavyo aila ya kifalme ilivyomshughulikia ami yake Harry, Prince Andrew, mtoto au mwana wa mfalme wa Malkia wa Uingereza, ambaye amekumbwa na kashfa ya ngono. Ni jambo kubwa sana, na anatakiwa Marekani kufikishwa mahakamani kutoa ushahidi, lakini namna ambavyo yeye ameshughulikiwa sivyo ambavyo ameshughulikiwa Meghan na mumewe Henry.
Ubaguzi huu unakumbatiwa na mfumo wa Uingereza au wanataka kujinasua na jambo hili, labda serikali?
Na serikali bila shaka haiwezi kuingilia na kusema lolote ile kuhusu jambo hili. Kadhia hii itakuwa inatumia diplomasia, itakuwa haitotaka kuiudhi au kumuudhi malkia, lakini ubaguzi huo hata humo ndani ya serikali pia upo.
Zipo ishara ambazo wewe mkazi wa Uingereza kwa muda mrefu ambazo zinaonyesha labda Waingereza wanataka kujikwamua katika jambo hili.
Wanasema hivyo kwa sababu wakati ndio unakwenda sasa hivi kuna kizazi kipya, lakini utaona kwamba hata hicho kizazi, katika kizazi kipya wapo wenye fikra za ubaguzi. Ubaguzi wana urithi kutoka kwa mababu zao, mabibi zao. Ni jambo ambalo litachukua muda. Tunajifaharisha hapa Uingereza kwamba tumeendelea zaidi kushinda baadhi ya nchi za Ulaya, lakini kwa kweli ukitizama hali halisi huwezi kusema kwamba ubaguzi umefekwa.
Ni mchambuzi huyo wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab.